Pasina shaka hujambo na karibu popote pale ulipo ukiwa unaungana nasi. Kumbuka hii ni Dream Online TV, hakikisha una subscribe. Nitambue uwepo wa wote ambao mnaendelea kutufuatilia ikiwemo wenzetu mbalimbali ambao wameshakwisha kusubscribe, lakini wewe pia unaweza ukasubscribe ili kuungana nami moja kwa moja. Naitwa Kevin Novati, karibu ungane nami. Kwa miaka kadhaa idadi ya wachezaji wa kigeni katika Ligi Kuu Tanzania Bara yani VPL imekuwa ikileta gumzo miongoni mwa wadau wa soka na mamlaka mbalimbali zinazohusika na michezo ama mchezo huu wa soka nchini Tanzania. Mjadala mkubwa umekuwa ni kuongeza au kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lipi ni sahihi kwako? Hivi unadhani kuna haja ya kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni? Najisikia homa watakayoipata mashabiki wa timu hizi zetu kongwe na kubwa, maswahiba yani Young Africans na Simba. Hata watoto wa mzee Bakhresa wale Azam itawauma sana pale Donald Dombo Ngoma, pale Never Tigere. Yani kweli ile raha ya wanasimba kwa Triple C, Young Africans kwa Morrison, hizi ladha, raha, furaha na kabumbu ya kuvutia, huku Luis Miquissone kule Meddie Kagere tena akiwa anaongoza kwa idadi ya mabao na ndiye aliyewakimbiza hata wazao walioko Tanzania na ardhi yao na viwanja vyao kawachanganya. Je, hizi raha zitapungua? Miaka ya nyuma kumekuwa na maazimio kadhaa yaliyolenga kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni, ikiwemo azimio la Bagamoyo, kama unalikumbuka lile la Bagamoyo Declaration lililoanzishwa maazimio pia kuanzia msimu wa mwaka 2012 hadi 13 kwa idadi ya wachezaji wa kigeni ipunguzwe hadi kufikia watatu. Angalia mpango huo wa kuifanikisha ulioondoka na uongozi wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF uliokuwa chini ya Rais Leodegar Chilla Tenga. Uongozi uliofuata wa TFF chini ya Rais Jamali Malinzi kupitia kikao cha kamati ya utendaji kiliagiza kurugenzi ya mashindano kufanya uchambuzi wa maoni ya vilabu juu ya idadi ya wachezaji wa kigeni. Kutokana na shinikizo la vilabu vikubwa kama Azam Football Club, Simba Sports Club na Young Africans ambao ndio vilikuwa na wachezaji wengi wa kigeni, vilipambana kuhakikisha idadi ya wachezaji wa kigeni inaongezwa. Baadaye mwaka 2014 TFF iliweka kwenye kanuni zake na kuongeza idadi ya wachezaji wa kigeni kufikia 7. Ukiachana na Tanzania ambayo kanuni zake zinatoa nafasi kwa timu kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 7, nchi zingine pia zinatofautiana. Mfano Afrika ya Kusini yani South Africa inatoa ruhusa kusajili wachezaji watano huku Rwanda ikiwa na wachezaji watatu pekee. Baadhi ya mashabiki na wadau wa mpira wa miguu walitoa maoni yao, walieleza kuwa kuna haja ya kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni wanaocheza Ligi Kuu Tanzania Bara, wakitoa sababu tofauti tofauti. Kwanza walieleza uwepo wa wachezaji wengi unawanyima nafasi wachezaji wazawa kuonyesha uwezo wao, lakini wameeleza kuwa ni timu chache pekee ndizo zenye uwezo wa kusajili ama kumudu wachezaji wa nje ya Tanzania ubora, na hivyo timu hizo ndizo zitakazoendelea kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ilieleza kuwa idadi ya wachezaji 7 wa kigeni katika timu za soka za Ligi Kuu Tanzania Bara inatosha kwa sababu na kwa sasa hakuna sababu yoyote ya kuiongeza au kuipunguza idadi hiyo. Shirikisho la Soka Duniani yani FIFA pia halina kikomo cha usajili kwa wachezaji wa kigeni kwenye timu ya ligi yoyote duniani. Mashirikisho ya mpira wa miguu kwa nchi husika ndiyo yanaweka mwongozo wa idadi ya wachezaji wa kigeni wanaotakiwa na timu zao zisajili katika taifa husika. Mjadala huu kuhusu wachezaji wa kigeni huu ni ama una hoja ambazo imetolewa pia na waziri mwenye dhamana ya michezo kupunguza wachezaji wa kigeni kutoka wachezaji 10 ambao wapo kwa sasa hadi kufikia wachezaji 5. Hii hoja imeamsha hisia za wapendwa wa mpira wa miguu hapa nchini na kila mmoja kuja na hoja yake, jambo ambalo limekuwa na mvutano wa aina yake, wengi wakiunga hoja mkono, wengine wakipanga, ila vijiwe vya gahawa vimekuwa vya moto kweli kweli, tena vya moto sana. Wengi wanadai kila mbuzi ale urefu wa kamba yake. Hapa nikianza kujiuliza mengi, ila Tuache au tuachane nayo hayo, hoja ibaki nani ni nini, kwa nini tunataka kupambana na hili swala? Nini kwani tunakitaka mara baada ya punguzo hili kufanikiwa? Nauliza tena, nini kwani tunakitaka mara baada ya punguzo hili kufanikiwa? Endapo akipunguzwa idadi hii, ni nini tunachokidhamiria sisi? Je, ni timu yetu ya taifa kuwa bora? Acha tuone hoja za baadhi ya wadau. Wengi wameongea, wengi wakisema wapunguzwe kama isemavyo ama asemavyo waziri mwenye dhamana Daktari Harrison Mwakyembe. Lakini wengi wameenda mbali kabisa wakisema ikiwezekana waongezwe na kusiwe na kikomo cha wachezaji wa kigeni. Jicho letu hii leo kupitia Dream Online TV, nikianza katika vyombo vya habari yani media, vimejitahidi kuweka vipindi vingi kuhusiana na michezo, hasa mipira ama mpira wa miguu. Hili halina ubishi. Pia vimejitahidi kuweka wachambuzi wengi ambao wamekuwa na weledi wa kulizungumzia soka kwa undani zaidi, kama sio kuchambua tu wapi tunafanya nini, tunapita wapi, tumekosea wapi. Hayo ni maswali ambayo vyombo vya habari vimejitahidi kwa upana wake kwa ajili ya wapenda soka nchini Tanzania. Lakini tatizo kubwa kwa Tanzania, tumekuwa watu wa kulichukulia swala hili poa, vitu vinavyosemwa na hao wachambuzi au kupuuzia bila kujua mtu huyo mchambuzi au mtu wa michezo ana utaalamu gani kwenye nyanja ya kimichezo, hasa mpira wa miguu. Tuje kwenye ufahamu wa wapenda soka lenyewe sasa. Nazungumzia mashabiki, wadau vindakindaki wa hizi timu, lakini pia hata wale ambao mara nyingi wamekuwa wajiegemezi kwenye utimu. Wengi wetu tunalichukulia kandanda tunavyoliona uwanjani na sio kiufundi zaidi. Hili ndio linakuwa tatizo hapa sasa, ndo tunatakiwa kuwaachia wachambuzi na wajuzi wa nyanja mbalimbali kiufundi kwenye kandanda. Tanzania kumekuwa na utamaduni, sijui tu ndo tuseme mazoea ya baadhi ya watu kutokutazama mbali, hasa katika upande wa soka. Wengi wetu tumeweka maslahi ya vilabu vyetu kwa maana ya ushabiki mara baada ya kuweka utaifa mbele. Inabidi tuache ama tuache, sababu hizi ni dhambi itaendelea kututafuna kila tutakapopiga hatua moja mbele. Baraza la Michezo, TFF, TPLB, huu ni wakati wenu kuonyesha mwanga kwenye soka. Kupanga ni kuchagua. Nawaambia tena, kupanga ni kuchagua. Ni vyema kuaminiana. Maisha ya taifa la soka yanahitaji wanasoka, na ndiyo maana wanasoka haswa, sio mwanasoka tu, awe mwanasoka haswa. Nikizungumza hivyo najua unanielewa. Hatutafika hatua ya kuzidiwa mpira na wageni wachache kwenye mpira wetu, lakini pia namaanisha wachezaji wa kigeni. La msingi ni kuboresha sehemu mbalimbali za kisoka, maana ya viwanja, makocha, vifaa na vinginevyo vinavyohusiana na kandanda. Siamini kama tatizo hili la nchi na vilabu vyetu tutafanya pia vibaya kimataifa. Wachezaji wa kigeni kuja katika timu zetu, shida ni ufinyu wa viwanja ambavyo vingeweza kuzalisha wachezaji wengi zaidi. Ikumbukwe kwamba Tanzania miaka ya 70 ilikuwa ni watu wapatao milioni 35. Leo ni karibu mara mbili ya idadi hiyo. Si kweli? Ama sensa inasemaje? Tujiulize, tokea hapo tumeongeza viwanja au tumepunguza sehemu za wazi na watoto kucheza kandanda? Jibu ni tumeongeza watoto, tumepunguza viwanja kwa kuzalisha wachezaji. Hili pia nalo ni bonge la tatizo. Wataalamu wa wizara hawakuona hilo au wamefumba macho. Taifa halikuanza jana. Hayo ndo matatizo ambayo yanatufanya tushindwe, sio wachezaji wa kigeni. Tuache visingizio ambavyo hata tatizo lenyewe bado hatujalifahamu. Wataalamu wa mambo hapo zamani wanakuambia, baba ukiondoa kofia uwe na kilemba. Baba ukiondoa kofia uwe na kilemba. Sio vyepesi najua, ila tutafika tu. Tusichelewe kupanga wala tusipange kuchelewa. Huu sio mzito, ama huu mzigo ni mzito na sio wa kumpa Mnyamwezi, wala haupimwi kwa macho. Tutaumia bila kujipanga, na tusipoangalia itatuletea shida. Huu mzigo begani haukai, kichwani ni tabu. Kama huamini jitwishe furushi hilo, ukiweza kutembea utafika uendako.
Kama unatokea Dar es Salaam na kuhakikisha hata hautotoka nje ya jiji hilo kabla hujautua mzigo huo. Tunaweza kuepuka kuvuruga taswira ya wanamichezo endapo tutatengeneza viwanja kama ilivyokuwa zamani, watoto wengi wakacheza, kuandaa walimu kwa ngazi ya vijana ili kuweza kukuza na kuanzisha soka la vijana, yaani academy. Hili tumepiga nalo kelele, sijui kama anatusikia. Pia katika eneo la waamuzi bora ni kupata haki viwanja. Naipongeza sana wizara, TFF na bodi ya ligi, mmefanya kitu cha kiungwana kikubwa sana. Waamuzi mmewalipa, washindwe wenyewe tu, zaidi ya milioni 500 wamelipwa. Hali iko vizuri sasa na tunaelekea kwenye kuianza ama kuiendeleza ligi yetu moja kwa moja. Naamini hali sasa iko sawa. Zaidi ya milioni 555 ni nyingi kweli kweli. Naamini waamuzi mmepata stahiki zenu na hali ya maisha huko kwenu sasa mnaweza mkahadisia kwamba mnatoka kazini. Hapo mwanzo ilikuwa nongwa. Lakini timu zishindane kwa haki. Tunao wachezaji wanaojitambua, tunaweza bila kuondoa wageni ambao kimsingi hawa wanaichangamsha ligi haswa. Hivi nani anaongoza kwa magoli mpaka sasa? Nauliza, nani anayeongoza kwa magoli? Je, zile pasi za magoli? Ndiyo maana nazungumzia asisti. Nani anayeongoza? Najua majibu nayo. Okay, sawa. Chama na Kagere hawa ndio miamba, asisti 8 nyingi zaidi kuliko mchezaji mwingine yeyote. Magoli ya Kagere ni 19. Hivi ingekuwaje ameongoza ama anayeongoza angekuwa na magoli 10 au 11? Maana ndio wazao walipo. Si ndio hadi walipo wakina wachezaji kina Lusajo, wakina Marcel Kaheza, wakina Mhilu, hao ndio wachezaji ambao walau wanakuja, lakini idadi yao ya mabao wala hata haijamsogelea Kagere, naye ana uwepo mpana endapo kama akipata nafasi ya kufunga katika michezo kadhaa ijayo na atapata, lakini naamini atautoa tena ama atanyakua tena kile kiatu cha ufungaji. Niache hii hoja isije kawa kera wengine. Kwa kuzingatia hayo, ni wazi kuwa si kweli kwamba tunahitaji kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni katika vilabu vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara, yani VPL, ili kuiboresha timu ya taifa. Uwekezaji thabiti na sera bora kwa soka la vijana, yaani academy, ndiyo suluhisho la muda mrefu kwa maendeleo ya mpira wa miguu nchini. Ni kuache na mjadala huu, maana kuisha kwake sio rahisi hata kiduchu. Soka ni ajira, soka ni uwekezaji wa fedha, tena fedha nyingi tu. Tukiwa tunajitazama kama nchi, tuzikumbuke timu za Misri huko Al Ahly, tuzitazame timu za Kongo TP Mazembe na kwingine kote ulimwenguni, hata AS Vita na yenyewe ujue wametushinda. Ndio maana naitazama Simba ambayo kwa kiasi kikubwa wenyewe na Young Africans ndo walau walioshiriki michuano ya kimataifa kwa mara nyingi kidogo kuliko timu zingine. Wao ndo mwanga wa soka la Tanzania. Sasa kuwa kwao mwanga imesababishwa na idadi ya wachezaji wa kigeni. Kwako wewe mtazamo ukoje? Karibu pia chapisha kwenye comment hapo, mimi nitapita naye. Asante pia Octavian France, umekuwa miongoni mwa wadau wetu wa karibu unaotufuatilia. Kumbuka mwandishi wa makala hii, lakini pia msimulizi, mimi ni Kevin Nova, endelee kuandalia makala hii pamoja na kukusimulia. Kwangu nikwambie safari ndo kwanza inaanza. Twende na salamu hii hii kwamba swala sio kupunguza wachezaji, tuandae mkakati wa ama sera ya muda mrefu ya academy hapa nchini, soka la vijana, tutafanikiwa sana. Hii ni Dream Online TV, hakikisha kwamba una subscribe.